أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز المنان الرحيم الرحمن الكريم الإحسان، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وأدى واستقام وأقام شعائر الإسلام وقام بالليل والناس نيام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika muhadhara uliopita tuliweza kuongelea katika swala zima la umuhimu wa elimu. Ama katika muhadhara huu tunataka kumuongelea mwalimu wa kwanza wa Uislamu katika umma wetu. Mwalimu bora ni mtu ambaye anaheshimika na ulimwengu, anaheshimika kwa malaika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtu huyo. Ndiye mtu bora duniani na ndiye kiumbe bora duniani, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani yake tukufu kawaita baadhi ya manabii kwa majina yao, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakumwitapo kwa jina lake, bal qala ya ayuha rasul, ya ayuha nabii. Hii ni fadhila ambayo ameipata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni fadhila ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na huwezi kuwa wewe kipenzi cha Allah kama hujampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo best man in the world. Yeye ndiye mwanamme bora duniani, mtu bora duniani. Google wanathibitisha hivyo. Ukisearch leo katika Google utakuta the best man in the world, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwengu wanathibitisha hivyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah angalia alivyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii. Qul in kuntum, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema, waambie watu wako, in kuntum, ikiwa nyinyi tuhibbuna Allah, mnampenda Allah. Kama kuna kati yetu ambaye anampenda Allah, na hakika sote tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi sharti kama kweli unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, waambie watu wako wakufuate. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme hivyo, yuhibbukumullah. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ofa, utakapomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe makosa yenu madogo madogo. Naamini katika sisi sote tunataka kusamehewa makosa yetu madogo madogo. Basi katika mambo ambayo yatapelekea tukasamehewa makosa yetu madogo madogo ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora duniani. Allah ametuamrisha katika Qurani kwamba huyu kiumbe kila atakachokwambieni mfuateni. Hichi ndo kigezo chenu, huyu ndo role model wenu. Ni ajibu kwa umma wa Kiislamu sasa hivi, ni ajabu kwa umma wa Kiislamu sasa hivi. Mtoto wake anapomwona na kulia katika mambo ya mpira, anamwita jina la mchezaji wa mpira. Anapomwona na kulia katika mambo ya mziki, Anamwita jina la msanii, wakati kuna superstar, best superstar in the world, superstar bora duniani, An-Nabii sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah uswatun, kigezo, hasana, kilichokuwa chema. Nini maana kigezo? Kigezo maanake unamfuata katika kila hali yako, kila anachokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfuate. As-sahaba ridwanullahi alaihim, masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, kanu yatuna ma yati an-nabii wa yadharuna ma yadharu an-nabii, walikuwa wakifanya kila anachokifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na anakiacha kila anachokiacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongozana na baadhi ya maswahaba wake. Njiani walikuwa wanaelekea safari fulani mathalan. Njiani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua njia nyingine, akapita njia nyingine. Alipopita njia nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba akamfuata. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile njia nyingine mpaka alipofika sehemu akakaa, akaanza kulia. Wale masahaba ridwanullahi alaihim nao wakaanza kulia. Hajajua mtume analilia lini, lakini kwa vile mtume analia na sisi tutalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia mpaka alipomaliza akaondoka. Wakaenda katika njia yao na katika safari yao waliokuwa wanaenda mwanzo. Wakati wanakwenda katika safari yao waliokuwa wanakwenda mwanzo, mmoja katika masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa unalilia nini pale? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nilikuwa namkumbuka mama yangu, na pale nilipokaa ni juu ya kaburi la mama yangu. Kwa hiyo masahaba ukiangalia katika kisa hichi utaona kwamba walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kujua sababu. Wao wamemfuata tu kwa vile kafanya mtume na sisi tunafanya. Hii yote inaonyesha hubu nabii, watu wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko wapi? Si leo tumekuwa kwa wachezaji wa mpira, wasanii na wengineo. Tumemsahau kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kila atakachokupeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na atakachokukatazeni kiacheni. Manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa afuatwe katika zama zilizopita, katika zama zetu na zijazo, wote wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasbuka an tattabi'a al-mukhtara wa in yaqulu khalafa al-athara, inakutosha wewe kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama watu watakaa watakwambia mtume ashapitwa na wakati, usiwasikilize. Hasbuka an tattabi'a al-mukhtara wa in yaqulu khalafa al-athara. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika iman. Huwezi kuwa na iman kama wewe utakuwa humpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hatoamini mmoja wenu hatta akuna ahabba ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yeye awe ndiye kipenzi chake, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mtoto wake, wanasi ajma'in, na watu wote. Na katika riwaya nyingine, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, hatoamini mmoja wenu mpaka mimi niwe kipenzi chake kuliko nafsi yake. Na imepokelewa katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hatoamini mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake yanafuata kile alichokuja nacho.
Huwezi kuwa mu'min kama bado hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu tuhibbu Muhammadan faajabtuhum inni bihubbi Muhammadin atabadu ahbabtu fihi hanaati wa saadati wa mafazati min harri narin tuqadu wa tafakhuri ahbabtu fihi hanaati wa saadati wa mafazati min harri narin tuqadu wa tafakhuri anni nusibtu li ummatin yu'li makanataha an-nabiy Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Qalu, watu watakwambia, mshairi anasema hivyo, qalu, wamesema tuhibbu Muhammadan, unampenda Muhammadan. Faajabtuhum, nikawajibu inni bihubbi Muhammadin ataabadu, mimi kwa kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumpenda kwangu ni ibada. Ahbabtu fihi hanaati wa saadati, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa congratulation, wakati wa sherehe, wa saadati, na wakati wa furaha yangu, wa mafazati, na wakati wa mimi ninapokuwa na hofu pia nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati nina huzuni pia nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min harri narin tuqadu, wakati wa huzuni iliyokuwa kali kama joto la moto. Anafananisha mshairi huzuni kali iliyokuwa sawa sana joto la moto, anasema bado anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watafahuri anni nusibtu li ummatin yuli makanataha an-nabiy Muhammadu, na mimi najifaharisha anni nusibtu li ummatin, kwa vile mimi nimenasibishwa li ummatin, kwa umma ambao yuli makanataha an-nabiy Muhammadu, anauongoza umma huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye kiumbe bora ambaye watu wengi mpaka wasiokuwa Waislamu wengine wamethibitisha kwamba huyu ni kiumbe bora. Michael Hart, unamjua Michael Hart? Michael Hart siku moja, huyu ni Mmarekani, amezaliwa katika mwaka 1932. Michael Hart siku moja aliandika kitabu, akaandika top 100 rankings in the world, watu 100 bora duniani. Wa kwanza katika udhamaa 100 alioandika Michael Hart, kaandika watu 100 bora duniani, wa kwanza kamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We, Michael Hart sio Muislamu. Sio Muislamu Michael Hart. Ikaenea ulimwengu mzima wakapata habari. Michael Hart kaandika kitabu, kaandika watu 100 bora duniani, wa kwanza kamweka Muhammad. Habari zote zikaenea. Kila sehemu ikaenea habari hii. Siku moja Michael Hart akaalikwa katika sehemu, kulikuwa kuna speech kaandaliwa na yeye atoe. Alipofika Michael Hart siku ile katika ile sehemu, ilipofika zamu yake anatakiwa aongee, akasimama, watu washatajwa jina lake, akaenda. Wakati anakwenda watu wakawa wanamfanyia fujo, huyo ndo alomweka Muhammad wa kwanza katika watu bora duniani. Wale watu walikuwa ni Wakristo, kwa wakawa wanamfanyia fujo, wanamtukana, wanamshambulia. Michael Hart akaenda mpaka ile sehemu ya kuongea, kimya, akanyamaza kimya. Alipofika hajajibu kitu, akasubiri mpaka watu wakamaliza. Walipomaliza akaona tayari watu washanyamaza, akawaambia jamani, nakwambieni, unajua kwa nini mimi nikamweka Muhammad ndio mtu wa kwanza bora duniani? Akawatajia sababu tatu kuu ambazo yeye zimemfanya kumwandika Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio mtu wa kwanza bora duniani. Akaandika sababu ya kwanza, akawaambia katika miaka 1400 iliyopita, da rajulun yusamma Muhammada bidawa, Muhammad alidai sawa kwamba yeye ni mtume katika miaka 1400 iliyopita. Michael Hart anasema maneno hayo. Katika miaka 1400 iliyopita Muhammad alidai kwamba yeye ni mtume, wakaamini watu wanne: sadiquhu, rafiki yake, wa zawjuhu, na mkewe, wa tiflani, na watoto wawili ambao Ali bin Abi Talib na Zaid bin Haritha. Akaambia akaamini watu wanne. Baada ya miaka 1400 sasa hivi Waislamu wapo zaidi ya bilioni 1. Zaidi ya bilioni 1.5, na kila siku zikienda wanazidi kuongezeka Waislamu. Akawauliza, nijibuni, hal hunaka kidhba tadumu fi 1400 am? Je, kuna uongo ambao unaweza kudumu ndani ya miaka 1400? Watu kimya. Hoja ya kwanza kawapata.
Hoja ya pili akawaambia, hal hunaka kidhba, je, kuna uongo ambao unaweza kuaminiwa na watu zaidi ya bilioni 1.5? Watu kimya. Hoja ya tatu Michael Hart anawaambia, bal fihi malayinu min almuslimin, kuna mamilioni ya Waislamu wanaweza kuzitolea roho zao kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, katika nyinyi wa Kristo yupo mmoja ambaye anaweza kujitolea kwa ajili ya Masih bin Maryam? Watu kimya. Kaa zima likanyamaza, holi lote likanyamaza. Kawapa hoja zenye nguvu. Hizi hoja zimemthibitishia yeye Michael Hart, zikaonyesha kwamba yeye ndo maana kamuweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu bora duniani. Mtu wa kwanza bora kamwandika Muhammad Prophet sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udhran Rasulullah, udhran Rasulullah in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Wallahi udhran Rasulullah in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Qad jaat qadiman dharratun min nurikum qad jammala ar-rahmanu minha yusufa. Wallahi law jadda al-abaqir kulluhum fi wasfi afdal lahu, wallahi law jadda al-abaqir kulluhum fi wasfi afdal lahu lan yurafa. Wallahi law ma'u al-bihari bijam'iha kana al-midadu liwasfi Muhammad ma kafa. Wallahi law qabru an-nabiy tafajjarat anwaruhu, wallahi law qabru an-nabiy tafajjarat anwaruhu lalbadru walla wakhtafa. Yakfihi anna albadra yukhsafu nuruhu lakinna nura Muhammadin lan yukhsafa. Mshairi anasema udhran, anaomba msamaha. Mshairi anasema udhran Rasulullah in qassartu fi wasfi, nisamehe mtume wa Allah ikiwa nitakosea, sijakupa sifa zako. Fa inna jamalakum, hakika uzuri wenu, hakika uzuri wako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan yusafa, hauwezi kusifika. Utasifu mpaka utakaposifu, lakini bado hujamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hujampa bado sifa zake. Jaat qadiman dharratun min nurikum, mshairi anasema jaat qadiman dharratun min nurikum, zamani ilikuja chembe katika nuru yenu, katika nuru yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad jammala ar-rahmanu Yusufa, Allah akaitumia chembe ile kumpamba Nabii Yusuf. Pamoja na uzuri wa Nabii Yusuf ni chembe, ule uzuri wake Nabii Yusuf ni chembe katika uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi law jadda al-abaqir kulluhum fi wasfi afdalin lahu, wallahi law jadda al-abaqir kulluhum fi wasfi afdalin lahu lan yurafa. Wallahi, mshairi anasema wallahi law jadda al-abaqir kulluhum, wa kama watashindana masuperstar wote duniani kumtafuta afdal min Muhammad, kumtafuta bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan yurafa, hatajulikana zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi law ma'ul bihar bijam'iha kana almidadu liwasfi Muhammad ma kafa. Wallahi law maji ya bahari yote yale unayojua maji ya bahari yangelikuwa ni wino unaotumika kuandikia sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasingetosha maji ya bahari. Wallahi law qabru nabii tafajjarat, wallahi law kaburi la mtume leo kama litapasuka likatoa nuru zake, anwaruhu lalbadru walla waqtafa, basi mwezi ungekuwa nyuma kwa nuru yake, waqtafa, na usingeonekana, ungejificha kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakfihi anna albadra yukhsafu nuruhu lakinna nura Muhammadin lan yukhsafa. Inatosha kwamba mwezi saa nyingine unapatwa lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuru yake haipatwi. Huyu ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtu bora duniani, kiumbe bora duniani. Malaika wanamswalia kila wakati. Huyu ndiye kiumbe ambaye Nabii Isa anawaamrisha watu wake, mfuateni, mkimuona huyu, mkija mkimkuta huyu, mfuateni, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Huyo ndo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man ka Muhammad, nani kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hamna. Hamna. Man yuti'i ar-rasula faqad ataa Allah, Atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtii Allah. Angalia, Allah kachukua taatullah na taatul rasul kaziweka pamoja. Kachukua kumtii Allah ndio kumtii mtume, na kumtii mtume ndio kumtii Allah. Muhammadun Rasulullah, hii ni fadhila tosha. Allah anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah anasema tena katika Qur'ani yake tukufu, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah anajua, Allah ni fundi, Allah anajua zaidi. Haythu yaj'alu risalatahu, wapi kauchagua utume wake akauweka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulama ikhtalafa ulama, maulama wametofautiana, je, ni bora kuliko viumbe vyote? Wengine wapo walisema kwamba Jibril ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kauli yenye nguvu ni Muhammad Rasul sallam ndio bora kuliko viumbe vyote. Kwa sababu gani? Sababu zipo nyingi. Kwanza kawashinda manabii wenzake kwa sababu yeye kapewa jawami al-kalim na mambo mengi kapewa jawami al-kalim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno mafupi. Katika hadithi zake unaweza kukuta hadithi fupi lakini inataka sherhe, vitabu 100 200 bado hujasherehesha. Jawami al-kalim. Anajua kuongea, fundi wa kuongea. Yeye ndiye wa kwanza atakayeingia peponi. Hii inaonyesha ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye atakayetuombea yaumul qiyama. Hii yote inaonyesha nini? Ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna wangapi katika wasiokuwa Waislamu wamehifadhi sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna mwanamke mmoja wa Kimarekani, Yahudi, ana profesa, ana cheti cha profesa katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabobea yeye katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko wapi leo? Unalala, unaamka. Man minna, nani katika sisi ambaye kaweza kukisoma japo kitabu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasoma mwanzo mpaka mwisho akakimaliza? Uchache. Bali kuna wangapi ambao majumbani mwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatajwi? Inapita siku mbili, siku tatu, Mtume hajatajwa. Wangapi? Wengi ambao wafanye hivyo. Watu wamemsahau kabisa kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa Abu Sufyan, kabla ya kuingia katika Uislamu, Abu Sufyan aliulizwa na Malik Rum, mfalme wa Rum anaitwa Herakl. Herakl akamuuliza Abu Sufyan, hivi huyu mtume ambaye nyinyi sasa hivi mnamkadhibisha, mnamuona ni muongo, hivi huyu mtume kabla ya kupewa utume mliwahi kumsikia kwamba akiongea uongo? Abu Sufyan alikuwa sio Muislamu, lakini pamoja na kwamba sio Muislamu, ilikuwa pia kwa Waarabu ni aibu kusema uongo. Kwa hiyo akaona aibu kusema uongo, akamwambia vipi? Akamwambia la, hatujawahi kumsikia akisema uongo, hatujawahi hata siku moja, kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume hatujawahi kumsikia akisema uongo. Sisi tunakadhibisha hili jambo tu, lakini hatujawahi kumsikia akisema uongo. Herakl akamwambia Abu Sufyan, ma kana liyadhara alkadhiba ala Allahi ala nasi fayakdhiba ala Allah, haiwezekani mtume akaacha kuwadanganya watu kisha akamzushia Allah, haiwezekani. Bali kuna wangapi, watu wangapi wanakaa kutafuta mambo aliyoyafanya Mtume sallam katika makosa na wanayakosa. Wanatafuta makosa tele ya Mtume sallam lakini hawajapata hata moja. Huyu ndiye mtu pekee ambaye sisi tunalazimishwa tumfuate peke yake. Bali huyu ndiye mtu ambaye kawaathiri watu kwa tabia zake nzuri, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe upo katika tabia bora. Allah Subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake. Fikiria mtu anathibitishwa na Allah, shahada yake anapewa na Allah, una tabia nzuri kuliko wote. Kuna mwingine zaidi ya Allah atakupa shahada nzuri? Hamna.
Yeye kapewa shahada na Allah, una tabia nzuri kuliko wote. Kawaathiri watu kwa tabia zake mpaka inafikia hatua wale watu wapo waliowaua baba zao kwa ajili yake. Wapo walioua baba zao kwa ajili ya kumtetea yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo walioua watoto wao kwa ajili ya kumtetea yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wapo ambao walikuwa tayari kufa wao wenyewe kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapokelewa kwamba mmoja katika maswahaba alikamatwa akawa anaadhibiwa. Yule aliyokuwa anamwadhibu akamuuliza, baada ya kwamba ashamwadhibu sana, akamuuliza, je, upo tayari sehemu hii ulipo wewe tunapokuadhibu sasa hivi tumchukue mtume tumlete kisha wewe tukuachie? Akamwambia, mimi sipo tayari, siridhii mimi mtume huko alipo, sio mlete hapa, huko alipo aguswe na mwiba tu, hilo siridhii. Hajaridhia huko alipo kuguswa na mwiba, basi manake hapa haridhii zaidi kumuona hapa alipo yeye. Hao ndio watu waliompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walioathirika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu ndiye kiumbe bora ambaye sisi Waislamu tunatakiwa tumfuate, tunatakiwa tumpende, tumheshimu na tutenge muda kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahadithia Sheikh Abdullah al-Ma'mari sema siku moja Pakistan, kule Pakistan kulikuwa kuna kundi la watu. Ilo kundi kazi yake limewekwa tu kwa ajili ya kumsalia mtume. Yaani ilo kundi kazi yake ni kumswalia mtume tu, halina kazi nyingine. Yaani mfano kundi ndio hili, basi wao kazi yao ni kumswalia mtume tu. Akitoka mmoja kwenda kula, wengine wanasubiri. Akirudi yule wanaendelea, yule anaenda mwingine, wanamswalia mtume. Yaani kila wakati sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Hatuongelee hukumu ya kisheria, hatuongelee je inafaa haifai, hatuongelee jambo hilo linafaa halifai, hatuongelee. Lakini wewe fikiria watu wamefikia hatua gani kwa katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe unao japo chembe ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fikiria. Nani aliyekaa akamuhusia mwanawe akamwambia kuwa kama mtume? Bali tukimwona mtoto wetu kawa anacheza mpira vizuri, kuwa kama mchezaji fulani, anaimba vizuri, kuwa kama msanii fulani, anafanya kitu fulani vizuri, kuwa kama fulani. Wakati tumemsahau ambaye ni bora katika kila jambo, kwa nini tusiwaambie watoto wetu kuwa kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuwa na tabia kama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia alizokuwa nazo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia za Qur'an. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata tumuelezee vipi hapa? Hatuwezi kumaliza kumuelezea. Hatuwezi hata kidogo kumaliza kumuelezea. Bali kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ucha Mungu. Waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Na mtu ambaye hajajivisha guo la ucha Mungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, atabaki kuwa uchi hata kama atakuwa kavaa nguo. Kama hujavaa guo la ucha Mungu utabaki kuwa uchi hata kama hujavaa nguo. Na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sehemu katika ucha Mungu. Hata kama utakuwa umevaa nguo basi wewe utabaki kuwa uchi. Na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika ucha Mungu. Udhran Rasulullah in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arzuqna safaa an-niyya wa naqaa at-tawiyya wa aslih lana fi dhurriyyah wa ba'id bainana wa baina kulli abiyatin wa adhiyatin wa baliyah. Allahumma inna nas'aluka li ghazzati al-jarihati nasran mu'azzara. Allahumma ayyidhum binasrik wa waffiqhum li jala'i hadhihi al-mihna wa raj'at al-umur ila majariha wa ila ahliha al-haqiqiyin hatta ta'uda nasi'atan ala ahsani ma kanat ayyam salahiddin wa kibari al-fatihin. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.